Bwana, kikosi unachokiona hapo mbele ni kikosi cha wananchi Young Africans wakijiandaa kwa ajili ya mchezo wao kesho dhidi ya watani zao Simba Sports Club. Ikumbukwe kesho ni Kariakoo Derby, machi moja ambayo inakutanisha vigogo hawa wa Kariakoo. Na pia ikumbukwe na rekodi mbalimbali zikiwabeba Young Africans kwa maana kwamba dabi zilizopita wameibuka na ushindi wa takribani mara sita, hivyo kesho huenda inaenda kuandikwa historia nyingine. Je, ni mnyama kuizima historia au ni wananchi kuendeleza na historia yao? Tuko hapa M15 TV kuweza kushuhudia kile kinachoendelea kuanzia mwanzo hadi mwisho, na ikumbukwe tuko hapa kukujuza yale ambayo yanaendelea, na tunapewa nguvu zaidi na Perfume Mode. Kumbuka kunukia ya manukato kisasa zaidi, kuonekana mtu mwenye hadhi ya kikubwa zaidi. Tuko hapa kukuhabarisha yale yote yanayoendelea. Kama hapo unavyoona kocha wa kikosi cha Yanga akizungumza na wachezaji, na bila shaka ni moja ya silaha ambayo Pedro Gonçalves anaitumia kwa ajili ya kuweka wachezaji sawa na ili kuelekea mchezo huo, huenda labda kuna ambao hawako sawa, basi kuweka sawa ili kila kitu kiende sawia pini sawia. Kama unavyoona hivyo, dua ikifuatia baada ya dua baada ya maongezi ya kina ya kocha na kapteni, hapo wanafanya dua kuweza kuanza mazoezi yao ya siku hii ya leo. Ikumbukwe kila mmoja na historia yake. Shabalala, Kibabage. Hiyo. Huo ni utani mdogo mdogo wa wachezaji ukiwa wanaelekea kuanza mazoezi yao. Kama unavyomwona hapo Hussein Masalanga, Depu, Shabalala, huyo ni Msheli Mwanengo, Ibrahim Bacca, Mwamnyeto, Pacome kwa mbali yupo naye kwenye kikosi hiki akijiandaa kuelekea mchezo wao wa kesho.
Huu ni utani mdogo mdogo wa wachezaji ukiwa wanaelekea kuanza mazoezi yao. Kama unavyomwona hapo Hussein Masalanga, Depu, Shabalala, huyo ni Msheli, Mwanengo, Ibrahim Bacca, Mwamnyeto, Pacome kwa mbali yupo naye kwenye kikosi hiki akijiandaa kuelekea mchezo wao wa kesho. Bwana, kikosi unachokiona hapo mbele ni kikosi cha wananchi Young Africans wakijiandaa kwa ajili ya mchezo wao kesho dhidi ya watani zao Simba Sports Club. Ikumbukwe kesho ni Kariakoo Derby, machi moja ambayo inakutanisha vigogo hawa wa Kariakoo. Na pia ikumbukwe na rekodi mbalimbali zikiwabeba Young Africans, kwa maana kwamba dabi zilizopita wameibuka na ushindi wa takribani mara 6. Hivyo kesho huenda inaenda kuandikwa historia nyingine. Je, ni mnyama kuizima historia au ni wananchi kuendeleza na historia yao? Tuko hapa M15 TV kuweza kushuhudia kile kinachoendelea kuanzia mwanzo hadi mwisho, na ikumbukwe tuko hapa kukujuza yale ambayo yanaendelea, na tunapewa nguvu zaidi na Perfume Mode. Kumbuka kunukia ya manukato kisasa zaidi, kuonekana mtu mwenye hadhi ya kikubwa zaidi. Tuko hapa kukuhabarisha yale yote yanayoendelea. Kama hapo unavyoona kocha wa kikosi cha Yanga akizungumza na wachezaji, na bila shaka ni moja ya silaha ambayo Pedro Gonçalves anaitumia kwa ajili ya kuweka wachezaji sawa na ili kuelekea mchezo huo. Huenda labda kuna ambao hawako sawa, basi kuweka sawa ili kila kitu kiende sawia pini sawia. Kama unavyoona hivyo, dua ikifuatia baada ya dua, baada ya maongezi ya kina ya kocha na kapteni, hapo wanafanya dua kuweza kuanza mazoezi yao ya siku hii ya leo. Ikumbukwe kila mmoja na historia yake. Shabalala